Katika Amka na BBC asubuhi hii, moto wa nyika wateketeza baadhi ya maeneo magharibi mwa Canada kutokana na joto kali. Wanasayansi waonya huenda hali ikawa mbaya zaidi.
We're not going to have 121 degrees weather in Canada, every year. If we continue putting emissions of CO2 and other greenhouse gases in the atmosphere, it'll become a much more likely normal than it even is today.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yakabiliwa na changamoto ya kupingwa kwa chanjo ya AstraZeneca baada ya taarifa za uvumi kusambaa mitandaoni zikidai chanjo hiyo ina madhara.
Chanjo ilifika tu na tukaanza tu kuchanja watu, na njo kitu ilituma watu nao wanaogopa, na sensibilisation inakamataka wakati mrefu, inaweza fanya hata mwaka, hata miezi 6, hata miezi 5.
Wanasayansi nchini Kenya wachunguza ugonjwa mpya ulioharibu maelfu ya mikoko inayosaidia kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa, huku kundi la wanawake likifanya juhudi ya kuipanda.
Hapa Mida Creek tuna utalii endelevu, ni mahali pazuri pa kuvutia ndege. Wanatoka bara Ulaya wanakuja hapa kwa kula peke yake na sio kwa kuzaa, lakini kwa sababu ya mandhari mzuri ya mikoko wanakuja hapa kwa kula, inavutia watalii.
Na leo katika gumzo tunaimulika sekta ya burudani katika ukanda wa Afrika Mashariki ikilinganishwa na maeneo mengine barani Afrika. Je, katika mashindano ya kuwania tuzo za sanaa za BET hivi karibuni, Afrika Mashariki ilikuwa na nafasi ya kutosha? Lakini awali ya yote ni habari za dunia na Fatma Abdalla.
Shukran Martha. Rais wa Marekani Joe Biden amesema ni muhimu kufanya uchunguzi kujua nini kilichosababisha jengo lenye ghorofa 12 kuporomoka wiki iliyopita huko Miami. Akizungumza na familia za waathirika wa tukio hilo katika eneo la Surfside, Rais Biden amesema familia hizo zinapitia hali ngumu na taifa zima la Marekani linaomboleza pamoja nao. Rais Biden ameahidi kuwa serikali ya shirikisho itaendelea kutoa fedha kwa ajili ya gharama za uokozi kwa mwezi mzima. Moto wa nyika umeteketeza asilimia 90 ya kijiji ambacho kilirekodi joto kali zaidi nchini Canada. Mbunge wa eneo hilo Brad Vis amesema moto huo umesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu inayozunguka eneo hilo la Lytton. Hata hivyo, meya wa eneo hilo John Polderman ameiambia BBC kuwa alibahatika kunusurika. Wanajeshi watatu nchini Gabon wamehukumiwa kifungo cha miaka 15 jela kwa jaribio la mapinduzi la mwaka 2019 wakati Rais Ali Bongo alikuwa akipona ugonjwa. Luteni Kelly Ondo ambaye ni kiongozi wa makomando na mwanachama wa ulinzi wa Republican na washtakiwa wenzake wawili wamepigwa faini ya faranga milioni 31 sawa na dola za Marekani 56,000 kila mmoja na kufukuzwa jeshini. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Watatu hao wote walikutwa na hatia ya kuhatarisha usalama wa taifa, njama ya jinai na wizi. Wakili wao Jean Pierre Mumbembe amesema atakata rufaa kuhusu hukumu hiyo. Wakati huo huo, askari wa jeshi waliojiunga nao wote waliachiliwa huru kama ilivyoombwa na upande wa mashtaka. Wanajeshi wengine wawili waliuawa kwa kupigwa risasi na vikosi vya usalama wakati wa jaribio la mapinduzi Januari mwaka 2019.
Marekani imeelezea wasiwasi wake juu ya China kuunda kwa haraka vikosi vyenye nyuklia, ikitoa wito kwa Beijing kushiriki mazungumzo ili kupunguza hatari ya mashindano ya silaha. Msemaji wa mambo ya nje wa Marekani Ned Price amesema serikali ya Beijing imeonekana ikikwepa mkakati wa miongo kadhaa juu ya udhibiti wa matumizi ya nyuklia. Rais Biden amesema hayo baada ya gazeti la The Washington Post kuripoti kuwa China ilikuwa ikiunda zaidi ya makombora 100 mapya katika jangwa karibu na jiji la kaskazini magharibi la Yumen. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda, matangazo haya yanasikika kupitia Nile FM. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga, karibu. Moto wa nyika umeteketeza asilimia 90 ya kijiji kilichorekodi kiwango cha juu zaidi cha nyuzi joto nchini Canada. Mbunge wa eneo hilo Brad Vis amesema moto umesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu na mazingira jimboni British Columbia. Inaarifiwa kwamba mpaka sasa zaidi ya watu 480 wamefariki dunia kutokana na joto kali linaloendelea kuikumba Canada. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Baada ya joto kali, sasa ni moto mkali. Wanasayansi wanasema ni joto maradufu. Meya wa eneo la Lytton, John Polderman, ameiambia BBC kwamba bado kuna kazi kubwa ya kufanya kuweza kuyarejesha maeneo yote yaliyoathirika katika hali ya kawaida, kwa kuwa mji wake wote uligubikwa na moto mkali. Polderman amesema hapo awali alikuwa ameamuru watu kuhama, akisema moto ulikuwa umeenea katika kijiji hicho kwa dakika 15 tu. Wataalamu wa hali ya hewa wanasema huenda likawa ni jambo la mara kwa mara iwapo juhudi za haraka hazitachukuliwa.
We're not going to have 120
Hatutakuwa na kiwango cha nyuzi joto 121 hapa Canada kila mwaka, lakini huenda suala hili likaongezeka mara kwa mara iwapo tutaendelea kuchafua anga kwa moshi wa magari na juhudi za haraka hazitachukuliwa. Mazingira yakitunzwa vyema, huenda ikawa historia, lakini ikiwa tofauti, yaweza kuwa mbaya zaidi ya jana.
normal than it even is today.
Mpaka sasa British Columbia, magharibi mwa Canada, imerekodi vifo 486 zaidi ya siku 5 ikilinganishwa na wastani wa 165 katika nyakati za kawaida. Joto limeanza kupungua katika maeneo ya pwani ya Canada, lakini maeneo ya bara bado joto lipo juu. Joto hilo kali sasa linaanza kuonekana maeneo ya mashariki ya juu ya majimbo ya Prairie, Alberta na Saskatchewan na sehemu za Manitoba, ambapo tayari serikali imeanza kuchukua hatua za haraka kuzuia maafa makubwa kutokea, ikiwemo ufungaji wa viyoyozi.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Na sasa tugeuke nchini DRC. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliwa na changamoto ya kupingwa kwa chanjo ya AstraZeneca dhidi ya COVID baada ya taarifa za uvumi kusambaa mitandaoni zikidai chanjo hiyo ina madhara kwa afya. Upinzani nchini humo unaikosoa serikali kwa kutowahusisha raia kabla ya kuagiza chanjo, huku nchi hiyo ikikabiliwa na wimbi la tatu la virusi vya korona. Ripoti yake Mbelechi Msoshi inafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa idara ya serikali inayohusika na chanjo, dozi hizo ambazo zilimalizika muda wa kutumika tangu tarehe 24 mwezi uliopita zimewekwa pembeni kutokana na sababu kuwa raia wengi walizigomea. Hatua hiyo ya kugomea chanjo ilitokana na hofu ambayo imetokana na taarifa potoshi ambazo zimekuwa zikisambazwa kupitia mitandao. Hofu hiyo iliwafanya raia wengi kuingia barabarani kufanya maandamano ya kupinga chanjo hiyo ya COVID-19. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ina idadi ya watu zaidi ya milioni 85, ni watu 50,000 tu ndio wameshapokea chanjo. Upinzani hapa Kongo umekuwa ukikosoa serikali kwa kukosa kuhamasisha raia, kuwapa habari sahihi na kuelezea umuhimu wa chanjo hiyo ya virusi vya korona ili waondokane na habari za kupotosha. Martin Fayulu ni mpinzani mkuu wa Rais Felix Tshisekedi.
Le gouvernement
Serikali haijafanya kampeni yoyote ya uhamasishaji ili kuelimisha raia wa Kongo juu ya faida za chanjo. Nilipata chanjo mnamo Juni tarehe 10 ili kuonesha mfano kwa Wakongomani wengine wanifuate, kwa sababu chanjo ina faida kubwa ya kuzuia kuendeleza aina mbaya za magonjwa na hasa kuishi maisha ya kawaida.
forme de vie normale.
Raia wengi wamekuwa wakisema kwamba watapokea chanjo hiyo ya virusi vya korona wakati rais pamoja na viongozi wengine serikalini watakapopokea chanjo hiyo. Mara kadhaa Rais Felix Tshisekedi amekuwa akiulizwa kwa nini hajapokea chanjo, lakini amekuwa akijibu kuwa yeye mwenyewe alirudi nyuma kidogo baada ya kufuatilia taarifa mbalimbali kuhusu madhara ya chanjo, haswa ile aina ya AstraZeneca.
Tulikuwa tayari tumepanga kuzindua kampeni ya chanjo. Siku moja kabla niliona habari kwenye runinga kwanza, kisha kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba chanjo aina ya AstraZeneca ina hatari. Nilimtumia waziri wangu wa afya habari hii kumweleza eti kesho tunazindua chanjo, lakini angalia kile kilichotokea Ulaya. Hata wakati nilipokuwa nazungumza na mwenzangu wa Rwanda, alinidokeza kwamba kumekuwa na vifo vinne vya watu waliopewa chanjo hiyo mara mbili na ambao waliambukizwa virusi kabla ya kufariki. Inamaanisha kuna shida na chanjo hii.
Lakini ni vipi wataalamu wanahamasisha raia ili wakubali chanjo? Daktari Toto Msambia ni mtaalamu wa maswali ya afya ya umma.
Chanjo ilifika tu na tukaanza tu kuchanja watu, na njo kitu ilituma watu nao wanaogopa, na sensibilisation inakamataka wakati mrefu, inaweza fanya hata mwaka, hata miezi 6, hata miezi 5, sababu sensibilisation ni kuingia mwakili ya watu na kuwaonyesha maana ya chanjo juu waitike.
Waziri wa afya wa DRC Jean-Jacques Mbungani pamoja na naibu wake walipewa sasa chanjo ya aina ya AstraZeneca jana. Kwa mujibu wake, serikali ya Kongo inalenga kufikia asilimia 25 ya idadi ya wakongomani waliochanjwa ili kupata kinga pamoja, lakini hadi sasa hawajafikia hata asilimia 1.
Shukran Mbelechi Msochi. Tusonge mbele. Nchini Uganda, watuhumiwa watatu wa shambulio dhidi ya Jenerali Katumba Wamala na mauaji ya binti na dereva wake wamekamatwa na vikosi vya usalama vikiongozwa na jeshi la polisi, huku mtuhumiwa mwingine akiuawa akidaiwa kutaka kuwashambulia polisi. Polisi nchini Uganda imesema watuhumiwa wote ni wafuasi wa kundi la waasi wa ADF linalofanya vitendo vya mauaji mashariki mwa DRC. Ni kama anavyoripoti mwandishi wetu Isaac Mumena.
Naibu wa mkuu wa jeshi la polisi nchini Uganda, Meja Jenerali Paul Lokech, ambaye anaongoza vikosi vya pamoja vya upelelezi wakiwasaka watu wenye silaha waliomshambulia Jenerali Katumba Wamala mnamo tarehe mosi mwezi wa Juni mwaka huu, wamewatia mbaroni watatu. Wanashikiliwa na jeshi la polisi baada ya kukamatwa kwenye operesheni ya vikosi vya usalama mapema wiki hii. Akifahamisha mkutano wa waandishi habari, Jenerali Lokech amethibitisha muuaji wa binti yake Jenerali Katumba Wamala na dereva wake wamemuua katika operesheni hiyo, akitaka kuwashambulia.
They always use
Wanatumia majina bandia kupoteza watu. Ninavyozungumza hivi sasa, tunaendelea kuwasaka hawa washambuliaji. Kiongozi wa mashambulizi na mipango yote ambaye ni mkazi wa jiji la Kampala ni mfuasi wa kundi la ADF kwa jina la Sheikh Obadia ambaye yupo mafichoni. Yeye ndiye aliyewasajili hao wote. Anaweza kuwa bado yupo hapa au ameingia mashariki mwa DRC. Wote waliohusika na shambulizi la Juni ni kundi la ADF wanalofanya vitendo vya ugaidi huko DRC.
in Eastern DRC.
Naibu wa mkuu wa jeshi la polisi amefahamisha kuwa waliomshambulia Jenerali Katumba Wamala ndiyo wanaohusika na mauaji aliyekuwa msemaji wa jeshi la polisi IGP Felix Kaweesi mwezi wa Machi mwaka 2017 na afisa wa jeshi la UPDF Meja Chigundu mnamo mwaka 2016. Lokech amesema kiongozi wa magaidi hao yuko mafichoni, wanaendelea kumsaka au ameingia nchi jirani.
The guy who shot and
Mtu aliyempiga risasi na kumuua binti wa Jenerali Katumba na dereva wake alikuwa anaitwa Master. Ni jina lake la bandia. Jina lake kamili ni Hussein Wahabu Lubwana, aliyeonyeshwa katika kanda za video za CCTV akiwa amevalia fulana ya mistari ya bluu akiwa na silaha.
moving with a gun.
Jenerali Katumba Wamala alishambuliwa na watu wenye silaha akitokea nyumbani kwake mwezi wa Juni mwaka huu alipokuwa ameambatana na binti yake Brenda Nantongo na dereva wake waliouawa hapo hapo kwenye gari katika shambulio hilo, na Jenerali Katumba Wamala alijeruhiwa bega la kulia na kushoto.
Taarifa ya Isaac Mumena inatupa nafasi ya kujitupa viwanjani na David Nkya.
Oh yes. Anasema kesho ni kesho, mtoto tumwi dukani.
Tutaona tumwi kweli.
Asante Martha, na bila shaka hujambo msikilizaji. Leo mashindano ya Euro 2020 yanaendelea katika hatua ya robo fainali. Mchezo wa kwanza utakuwa saa 1 kamili usiku, Uswizi wakikiwasha dhidi ya Uhispania, na mchezo wa pili basi utakuwa ni saa 4 usiku, Ubelgiji wakicheza na Italia. Nani atafanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali? Majibu na matokeo ya michezo utapata katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Kesho Martha, kama unavyosema, kesho ni kesho, kutakuwa na mchezo mkali kabisa wa ligi kuu Tanzania bara, moja ya dabi kali kabisa barani Afrika, dabi kali kabisa Afrika Mashariki, dabi kali zaidi Tanzania, dabi kali zaidi Dar es Salaam na dabi ya Kariakoo. Simba mabingwa watetezi watakuwa wakishuka dimbani kualika Yanga. Tayari Simba imejikusanyia alama 73 ikishuka dimbani mara 29, huku Yanga wakiwa na alama 67 na michezo 31. Kwa maana hiyo Simba iwapo watashinda mchezo huu wanahitaji alama moja tu ili kuwa mabingwa wa Tanzania kwa mara ya 4 mfululizo. Ni moja ya mchezo mkali kabisa wa mwisho wa juma na sio wa kukosa. Wanasema ni wa kukata na nini?
Mundu.
Sasa inabidi uwe na mundu wako kukatia.
Nako tunakatia mundu.
Kwenye tennis basi, bingwa mara 8 wa Wimbledon Roger Federer ameendelea kuwa mbabe wa Richard Gasquet wa Ufaransa na kufanikiwa kuingia katika mzunguko wa tatu wa michuano hiyo, na hivyo atakutana na Mwingereza Cameron Norrie. Federer mwenye miaka 39 ameongeza rekodi yake ya ushindi mbele ya Gasquet mwenye umri wa miaka 35 kwa seti 7-6, 7-1, 6-1, 6-4. Kwa upande wa Norrie alifika hatua ya mzunguko wa tatu baada ya kuondoka na ushindi wa seti 6-3, 6-1, 6-2 dhidi ya Lux Bolt wa Australia. Kwa ufupi, tetesi za soka, vilabu kadhaa ikiwemo Man City, PSG, Juventus vimeonyesha nia ya kuwania saini ya nyota sahihi ya nyota wa Argentina ambaye kwa sasa ni mchezaji huru Lionel Andres Messi La Pulga. Licha ya kuwa Messi ni huru, lakini ili uweze kummiliki ni lazima kuvunja benki Martha, Ni kwa sababu ni mamilioni ya dola yanahitajika. Kwa kama una timu yako kule Tabata kule unapokaa,
Unataka uwe na kitita kirefu.
Ambora, kama unataka kumsajili kwa sababu yuko huru, andaa fedha za kutosha. Man City ina mpango kufanya mazungumzo na mshambuliaji wa England Raheem Sterling kuhusu hatima yake, huku mchezaji huyo mwenye miaka 26 akiwa amesalia na miaka miwili katika mkataba wake na mabingwa hao wa ligi kuu ya England. Na mmiliki wa Chelsea Roman Abramovich ana imani kwamba the Blues inaweza Sajili mshambuliaji wa Borussia Dortmund Erling Braut Haaland mwenye miaka 20 msimu huu. Ni hayo tu michezoni. Martha Saranga, tukutane kesho. Kesho ni kesho.
Kesho ni kesho.